Kwa watu wa TANROADS, hizi barabara service road zinatakiwa zipitike na kila mmoja. Kwenye kila mahali mkiweza, nendeni mkablock lori lisitoshe kuweza kupita kwenye maeneo hayo. Lakini na yule dereva yoyote atakayepaki kwenye service road, achana na tajiri, dereva atakayepaki kwenye service road, RPC kwa kuwa yupo, nitaomba uniandalie vijana kadhaa ambao kutoka kwenye ofisi yangu watalipwa, wafanye kazi ya kusaidiana na watu wa TANROADS kamata dereva yoyote aliyepaki kwenye service road. Sasa kama amepaki kwa sababu gari limeharibika au vinginevyo, basi hayo maelezo atakwenda kutoa akiwa ndani. Kwa nini tunasema hivi? Ni kwamba lazima turejeshe Dar es Salaam yenye hadhi, yenye heshima, kwamba kila kitu kikae mahali pake. Imetosha uholela wa Dar es Salaam kwa kila jambo is enough. Kwa hiyo tufike wakati tuchukue hatua za dhati na watu wa TANROADS, na nikitoka hapa watu wa TANROADS mkaendelee na utaratibu kwenye barabara zingine zile za Shekilango, ili kesho, kesho kutwa nitakapokwenda mabasi yote nisiyaone kwenye uso wa barabara. Mabasi nisiyaone kwenye uso wa barabara, malori huku pembeni. Hii sio parking. Ukienda pale darajani pale, sijui ile daraja lile pale, kuna lori pale lilikuwepo pale chini pale mpaka zimeota nyasi, sijui kama utakuwa umeliona. Sasa ieleweke, huyo mtu alipaki, alifia kwenye gari, akaozea kwenye gari, akapaa mbinguni kwa uwezo wa Kristo, haieleweki. Lakini kwamba lori liko pale aliweki limepaki lini? Sasa huo ni uholela wa kupitiliza kiasi kwamba hata tukipata dharura ya wagonjwa, ya moto, hakuna mahali pa kupita nje na hizi barabara. Zitafunguliwa katika shughuli maalum, na sio kila mmoja kuja tu kupaki. Aenda kapaki huko ndani ambako anafanyia shughuli. Hii is for the public use. Uwezo ukawa unatumia huku, na kama mnatoa vibali vya watu si kupaki, achaneni na hizo hela. Hizo ni hela za moto. Zipo hela ambazo zimeungana na roho, ama ile hela ule na roho, ama uachane na hiyo hela na roho ipone. Kwa hiyo sio kila hela inalika, lazima kuna zingine achana nazo ili tuweze kufanya kazi ambazo ni nzuri. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, na kuomba sana pale halmashauri uwe pia na vikosi vyako kupitia ma OCDs, RPC na hapa juu atakuwa ni overall anaangalia kupitia vijana wa TANROADS. Barabara zetu ni aibu, barabara hizi kujifunga. Dereva anapaki hapa anapotea. Kwa nini anapotea? Kwa sababu tajiri naye anaona ni kitu cha kawaida. Kamata wote hao, weka ndani. Alafu baada ya hapo malori haya yote yataondoka hapa barabarani. Mbona leo hayapo malori? Eti jamani, leo mnayaona malori hapo? Sasa tuweze kuishi kwa huu unafiki mdogo mdogo wa leo yapo, kesho hayapo. Ni kushughulika nao kuanzia sasa. Kama unataka parking, nenda kanunue parking, nenda kapaki parking eneo la hapo. Huo ndio uwekezaji mzuri. Kwa hiyo nimeona nitoe haya maelekezo ndugu zanguni waandishi wa habari, na barabara zingine zote, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kutoka sasa na kuendelea, kama tusirudi nyuma, ili tuwafundishe watu kutii sheria, kutii sheria bila kushurutishwa, watii sheria kwa hiari yao wenyewe.